Asante sana His Excellency the President, Honorable William Ruto, our Deputy President, the Leader of Majority and all leaders na viongozi wote. Habari zenu? Bwana asifiwe. Kwa majina vile mmesikia, mi naitwa Peter Kihungi, mi ni mjumbe ya Kangema. Na shukuru sana Rais kwa vile umeona ni vizuri uite hii kongamano la Wakorino, na imekuja nafikiri wakati ambao unafaa, kwa sababu kama nchi ya Kenya tungependa kanisa ishikilie nafasi yake katika kujenga nchi yetu. Jambo ningewaambia ni ya kwamba Mungu huwa ana operate under the Trinity, ambaye ni Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Naye nchi ina operate under the Trinity ya nchi, kanisa na familia, na moja ikilala nchi inaanguka. Mi nakumbuka wakati mmoja Biblia imeongea sana habari ya viongozi. Daudi alipitia hali gumu sana mikononi mwa Saul, lakini wakati Saul aliuawa kwa vita, kijana akafikiria aende aambie Saul habari mzuri ya kwamba, aambie Daudi habari mzuri ya kwamba Saul ameuawa. Wakati alifikisha hiyo ujumbe, Daudi akasema huyo mtu auawe kwa kukosa kuheshimu kiongozi. Wakati mmoja Paul alichapwa kofi. Wakati alichapwa kofi ya uso akakasirika. Wakati alikasirika, akaita ila mtu alimgonga kofi, "You whitewashed wall." Wakati akaambiwa na unaita kiongozi namna hiyo, akasema nisamehe, sikuwa najua ni kiongozi. Wiki hii kuna mambo imefanyika kuhusu kiongozi wa taifa la Kenya, na namshukuru sana kwa vile you managed yourself. Baada ya ile ujumbe ilitoka kwa ule senator, everybody alikuwa anashikilia roho yake kama utaenda umjibu, kwa sababu yenyewe kila mtu ana hali ya kukasirika, hata Paulo mwenyewe anakasirika. Lakini rais, nakushukuru sana kwa sababu uli control yourself very much na hukuongea hiyo maneno mpaka jamaa moja anakuaga kwa radio station yetu ya Kikuyu akasema, na rais anakuaga ameweka earpod ambazo hazionekanagi, ni kama hakusikia hiyo maneno. Lakini nawaomba tafadhali kanisa, never be apologetic to people who don't respect the leadership of the nation. Tafadhali iongeni kwa directly tafadhali, kwa sababu sometimes tunaongeaga kama ni apologetically, ati watu waache kusema hivi what. No, just tell that person this is extremely wrong. We must respect, we will be cursed. Hii nchi Mungu anaweza ilaani kwa kukosa, kwa sababu Mungu ndiye kiongozi wa kwanza, and that's why God respect leadership. Kwa hivyo naomba kanisa, tafadhali, wacha tuongeleshe viongozi wetu, tuwaambie waheshimu uongozi ambao uko, waheshimu uongozi ambao uko. Mi nimefanya campaign miaka, nilianza 2007 na nilitoa mtu hapo 2017, nilitoa mzee anaitwa Muturi Kigano. Nimefanya campaign miaka hiyo yote, sijawahi ongelesha kiongozi bila heshima, na Mungu anaifanyaga nichaguliwe. Kwa hivyo nawaomba tafadhali, wacha kanisa ishikilie nafasi ya kusema directly, this is extremely wrong, you must respect the presidency of this country. Kwa hivyo Bwana awabariki sana na washukuru sana na nashukuru rais, asanteni sana.